Chumba chenye kiza, nisione hata taswira ya uso wako. Nawezaje kuishi na mwanaume asiyotaka ushirikiano na mimi?
Tatizo nini mke wangu?
Unafanya kazi gani?
Mimi biashara zangu za kusafiri huwa naenda na narudi kwa wakati.
Wapi? Kampuni gani? Meneja yako ni nani?
Alafu mbona mimi sikuulizi wewe kazi unayoifanya?
Oh, mimi ni mama nyumbani. Sawa na golikipa tu, nasubiri mipira ni daki. Usisubutu kuchemsha kokoto kwenye jiko la mafuta. Utakesha.
1, 7, 5, 6, 7, 5, 6.
Mhm. Ehe. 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 Unaweza wewe, wao jamani.
Ndio afande. Ndio afande. Eh. Tukio limetokea maeneo gani? Ndio. Ni afande gani aliyeshambuliwa? Sawa. Nakuja hapo sasa hivi. Sawa afande. Mama, acha niwahi.
Haya mwanangu, lakini leo nina safari kidogo. Naomba utakapoondoka wahi kurudi, nataka niondoke.
Sawa mama.
Haya.
Ni bye.
Haya.
Mwambie bye mama.
Bye mama. Baadaye.
Mama. Mama. Mama amka mama. Mama, mama niangalie mimi mwanao mama. Mama niangalie basi. Mama. Mama naona huruma mimi mama. Mama amka. Mama nione japo kidogo mama. Ni mama. Mama ni wangu. Mama. Mama ni uko wapi? Mama amka nijibu basi mama ni. Mama ni wangu mama. Mama ni kaenda mama. Mama nimeumbuka mimi mwenzenu mama. Mama ni na faraja yangu. Kwa nini amemwacha aende mama? Mimi mwenzenu. Ah.
Mara ya pili leo nakufuata. Mara ya kwanza ulisikia tu sauti. Leo nimeamua kuja rasmi unione sura yangu. Nikopizo anaitumia vibaya zaidi ya pete niliyomkabidhi. Hivyo basi, wewe pekee ndio unaiweza kumdhibiti. Nataka umdhibiti Nikopizo kwa matumizi mabaya anayoyafanya. Nitakuwa nawe bega kwa bega.
Labda mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu na mimi afande, pole sana kwa msiba wa mama yetu. Natumai kwamba wote tulimpenda, lakini linapotokea tatizo kama hili wote tunakuwa tuna namna, lakini sisi sote limetugusa na ndio maana sasa hivi tuko hapa. Pole sana. Lakini vile vile tuko hapa katika hali ya kukutia moyo. Lazima ufahamu afande, matatizo hawajaumbiwa wanyama, tumeumbiwa sisi binadamu. Ifike mahali upunguze kulia, ifike mahali ufute machozi, isiyo kila wakati unalia afande. Tunafahamu inauma, lakini kulia sio suluhisho, na ndio maana tuko hapa katika mazingira ya kufariji. Lakini pia tukiachana na hilo, kwa niaba ya uongozi wa ofisini wote tumependelea na kuona kwamba kupotea kwa mwanao, kesi hii tuachie sisi.
Kweli kabisa afande. Na sisi kama jeshi la polisi tutahakiki mtoto anapatikana kadri iwezavyo.
Ni kweli.
Nashukuru kwa ushirikiano wenu. Sio kwamba napenda kulia kila wakati. Kitu kinachoniumiza ni mtoto wangu. Sijui mwanangu anakula nini. Sijui mwanangu anaishi vipi. Inaniuma. Inaniuma mimi nashindwa mwenzenu.
Afande, usilie. Tupo hapa katika mazingira ya kukufariji wewe. Si unanielewa? Nyamaza. Hutaki kulia. Si umeelewa? Jikaze. Sawa? Afande Tifa, mimi nafikiri kwa wakati huu ngoja tukuache upumzike na sisi tukaendelea na majukumu mengine ya kiofisi. Nafikiri tutawasiliana. Sawa?
Na wiki moja sasa mwanangu simuone nyumbani. Na wewe hizo ndio ishu zako za kuteka watoto. Naomba uniambie mwanangu yuko wapi?
Sasa ngombe, mimi ni kama simba. Huwa sichagui nyama kuinda, ili mradi niweze kutimiza idadi yangu. Na pia uje kuniambia hata siku moja kama una mtoto. Hapa tunazungumzia swala la pesa tu, sio swala la mtoto. Si umeelewa? Kwa sababu pesa ndio inaniweka mimi mjini. Hata wewe pia nakuweka mjini. Tuzungumzie swala la hela tu.
Sikiza Mr. Pizzo. Namhitaji mwanangu. Namhitaji mwanangu. Namtaka mwanangu.
Sikiza ngombe kitu kimoja. Nilikwambia katika ulimwengu huu wote nimeweka hapa. Na watu wote na wakontrol mimi. Una uwezo wa kupambana na mimi. Nilikwambia kabisa. Na ukijaribu kuleta fyoko itakutenganisha na dunia muda mchache tu. Mswaki.
Shit. Naomba akamatwe wewe.
Sasa hivi mama.
Salama, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante mama.
Za nyumbani.
Safi.
Karibu sana.
Asante. Vipi, mswaki upo?
Naam, yupo Mswaki. Mswaki! Mswaki!
Naam mama.
Mwenzako anakuita. Umeniwahi, nilikuwa natoka hivi.
Oh.
Ah, Fadatifa.
Vipi?
Ah, vipi?
Safi.
Karibu.
Asante za siku.
Salama, naona kwa mwageni tena. Karibu.
Ah, bwana. Kubwa kilichonileta hapa. Kwanza nikushukuru. Kubali kushirikiana na mimi. Ila kuna kitu ambacho kinaniumiza. Yaani kila nikijiuliza sipati jibu. Kuhusu huyu Niko na matukio ambayo tunakutana nayo. Yaani sisi kama maaskari hatujawahi kukutana na matukio kama yale. Yaani nashindwa kuelewa hii inakuwaje.
Ah, unajua Afande Tifa? Pizo miaka miwili iliyopita Afande Jaki alipotukamata tulikuwa tumevaa pete fulani hivi na Pizo akatuamuru zile pete tuzivue. Lakini cha ajabu baada ya kuvua pete iliyovaa mimi, Pizo alivaa pete ile na sijui alivaa katika mazingira gani. Na pia tulipokuwa jela alizungumzia pete ile ile kwamba pete ile ina uwezo wa kumpa nguvu akatoroka jela hata mtu yote pasipo kumjua. Sasa mimi nahisi pete ile ndio inampa jeuri.
Ina maana matukio yote haya yanasababishwa na pete?
Afu lingine mwanangu, naomba muwe makini sana na huyo Niko. Sababu mimi namfahamu toka muda mrefu. Na mtu anayetumia pete, nakumbuka hizi pete zilitumika enzi za ukoloni wa wafalme zamani. Na mtu anayetumia pete hata kitekenya hivi ana uwezo wa kukufanyia chochote, ni wizard. Yaani mchawi, nikiongea wizard. Kwa hiyo wanangu, nyinyi ngali watoto wadogo sana. Si wewe binti, si wewe mvulana, bado mnahitaji maisha. Muwe makini sana na Niko.
Vinginevyo atawapoteza hivi ngali mnajiona. Sawa nani?
Sawa mama.
Haya, mimi niwatakie mchana mwema.
Haya mama, safari njema.
Usiwake baba.
Haya.
Haya, tutaonana tukijaliwa.
Haya.
Haya.
Kwa hiyo hapa Tifa, kumfuatilia Pizzo inatakiwa umakini sana.
Kumbe naishi na wewe humu ndani, kumbe wewe ni askari. Kwa nini ukuniambia mke wangu? Okay. Namhitaji mwanangu. Namhitaji mwanangu, na wewe ndio chanzo cha mwanangu kutokuonekana. Namhitaji mwanangu. Utakuja kuniona ni mbaya.
Sijawahi kuona mwanaume mpumbavu uliyelima shamba mwenyewe na kupanda mbegu zake mwenyewe wakati wa mavuno. Leo unadiriki kuliteketeza kwa mikono yako. Ulikuwa unahisi nakupenda, si ndio? Sina hata chembe ya hisia na wewe, na kuchukia. Niko hapa kikazi tu. Niko radhi kutoa thamani ya mwili wangu, niko radhi kutoa thamani ya uhai wangu kwa ajili ya kazi yangu. Hata kama babangu mzazi ama mamangu mzazi amehusika na vitendo vyovyote vile vya maovu, basi nitamkamata na sheria itachukua mkondo wake. Sasa wewe utanieleza mtoto wangu yuko wapi?
Kama mtoto wa afande anafanyiwa mauaji namna hii, raia wa kawaida atakuwaje? Hii sasa ishakuwa balaa. Pigie simu Tifa aje. Mtu unatishia amani sana. Unajua inauma. Na sijui itakuwaje pindi anapopata taarifa. Afande Tifa. Sasa kuna tukio limetokea hapa maeneo ya Mnalani. Kwanza uko wapi? Aha, sawa. Nilikuwa naomba uje haraka iwezekanavyo. Maeneo ya Mnalani kule bondeni kuna tukio la mauaji limefanyika. Sasa hivi naomba ufike. Ikiwezekana unaweza ukakimbia pia. Haya, asante sana. Yupo wapi?